Mkubali Pasco, Pasco ndo kila kitu. Atakusaidia kwa kila kitu. Kwanza wewe pamoja na mtoto wako. Eh? Mimi si ndo shoga yako. Mkubali Pasco nakwambia. Huwezi kupata shida yoyote kwenye maisha.
Licha ya kuwa mume wangu ni mwokota makopo, lakini ninampenda hivyo hivyo na kazi yake alionayo. Halafu licha ya kwamba wewe ni shoga yangu, mimi mashoga ambao hawana akili siwezi kukaa nao karibu.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu.
Sawa? Halafu huo ukaribu tuliokuwa nao mimi na wewe, naomba usije ukajivunjia heshima mbele yangu, sawa? Maana ipo siku nitakuja kukuvunjia heshima alafu ukaniona sifai.
Wewe. Ishu yangu umekataa. Na hela yangu naondoka nayo. Haya, rudisha hela hiyo.
Sina ziki za hiyo.
Mizo, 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 eh. Mizo, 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 eh. Mizozo, mizo, eh. Mizozo, mizozo. Mizo, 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 eh. Mizo, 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 eh. Mizozo, mizo, eh. Mizozo, mizozo. Kila kukicha nikikuna njia kusaka tonge wale, anapambana akijua familia, kumbe mtoto sio wake.
Habari yako?
Salama. Zungumza kilichokufanya unitie hapa babangu.
Nilikuwa napita sasa nikaona umedondosha mzigo wako.
Asante. Hakika wewe ni mtu mwema sana. Ni wachache waliobaki wema kama wewe. Ukizingatia na mazingira yako hivi unaokota hela kama unanirudishia.
Mimi nimelelewa katika maadili ya dini. Mamangu aliniambia ni vizuri kama kitu sio cha kwako na umeokota na mwenye alidondosha umemuona, si vyema kama utaondoka nacho. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kukupa kwa sababu nimekuona ukidondosha.
Asante sana.
Nashukuru pia, nashukuru sana.
Samahani. Naweza kujua jina lako?
Kuhusu jina mimi naitwa Mizozo, au unaweza ukasema tu Mwokota Makopo, ndo maana kazi yangu ni tu mwokota makopo. Kwa hiyo unaweza ukaniita tu Mwokota Makopo, wananijua mtaani. Ukizunguka zunguka wananijua, ndo kazi yangu. Hivyo pia.
Hapana, ukisema kutoka makopo unakosea. Mimi nilikuwa nahitaji kujua jina lako tu. Kwa sababu hilo jina limebeba watu wengi. Ni kama tu ukisema kwa mfano labda wewe ni mwalimu ukanitambulisha mimi ni mwalimu. Sasa kwa mfano natafuta mwalimu, taelekeza mwalimu yote yule anayejua ni mwalimu. Jina lako ndo nilikuwa nataka.
Mimi naitwa Mizozo. Sijui wewe unaitwa nani? Ni vyema kama nitakufahamu pia. Samahani kwa usumbufu.
Kwa majina yangu naitwa Oliver.
Basi sawa, nashukuru. Mimi naondoka, naendelea na kazi zangu.
Moyo umeumbwa kwa kupenda, kivutiacho mbele yake moyo na macho yameumbwa kwa kuona kipendezacho mbele yake macho. Akili ameiteka na anatabika, natamani ajue.
Hey.
Mambo.
Poa, karibu.
Naona pigo safi hapo.
Naoshosha vyombo hapa, si unajua tena.
Kweli. Sikae sana. Vipi kuhusu ile issue yangu tuliongea?
Nimeongea na Latifa, amekataa katakata. Naonekana amezoea sana shida.
Labda nikwambie tena. Naomba umfuate tena. Kujaribu kuongea naye. Jaribu kumshawishi. Kama nilivyokuambia, nimekuandalia zawadi nzuri sana. Sana tu. Endapo nikimpata yule binti.
Nitakaa naye tena chini, nitamuelezea. Na maana atakubali tu. Unajua mtu unavyomwambia mara moja hawezi kuelewa. Ila anavyoendelea kumfuata na kumsumbua, na imani atakubali tu na kila kitu kitakaa sawa.
Okay, sawa, haina shida. Ngoja mimi niende kwenye mishemishe zangu.
Ah, poa, karibu.
Haya basi, poa, baadaye.
Ah.
Baba, habari za hapa?
Za hapa nyumbani salama tu mwanangu, za huko utokapo.
Baba, sisi huko ni wazima wa afya, maana miaka mingi.
Ni kweli mwanangu, toka ulivyoondoka, yani uliondoka bado mdogo umri huu. Ukawa umeenda mjini mwanangu, jumla. Jumla. Hata kuja kututembelea mwanangu.
Babangu, wanasema milima haikutani ila binadamu tunakutana. Alafu isitoshe wewe ni mzazi wangu, siwezi nikasahau nyumbani au nikasema bana huyu sio babangu.
Sawa mwanangu, karibu sana. Karibu, hapa ndio nyumbani. Mimi unajua baba yako ndio maisha yangu yale yale, ndio kijumba hicho kile kile ulichoniacha mwanangu. Najua wanangu mnakwenda huko mjini mnarudi, ndio maisha yangu haya. Ndio maisha yangu. Kwa kweli mtu utazunguka huku na kule, lakini siku nakumbuka wazazi, basi kama hivi namshukuru Mungu.
Ni kweli baba, alafu nimeona mabadiliko kweli, maana kipindi naondoka palikuwa nyumba ziko mbalimbali, lakini sasa hivi naona wamejenga misauzi.
Ah, baba mwanangu, wenye hela zao. Wenye hela zao baba ndio wanaojenga.
Ni kweli.
Lakini mimi baba yako ni maskini. Ulivyoniacha ndio hivyo hivyo. Wanajenga kweli, kuna misauzi huko sehemu nyingi tu wenye pesa zao mwanangu. Mimi alivyonijalia Mungu ndio vile vile, namshukuru Mungu. Sababu wengine hata hii nyumba hawana.
Hapana mzee wangu, usiseme hivyo, maana mimi na imani Mungu bado anakupenda yani. Utakaa mpaka miaka 100 kabisa yani. Hapa ni nyumbani mzee wangu, siwezi nikasahau wala pakimbia. Baba, nikisema tuongee hapa ninavyokujua babangu ulivyo mcheshi, tutakesha.
Ndio. Ndio.
Na nilivyochoka mzee wangu, mimi naomba kwanza nikapumzike.
Sawa. Utapumzika baba.
Sawa sawa.
Utakwenda kupumzika, lakini mimi baba nilikuwa na jambo moja. Mama yako ametoka. Ametoka, amekwenda kutafuta mboga huko kwa majirani. Mboga zetu kama unavyojua vijijini. Ni matembele, mchicha, ameenda kuchuma kisamvu kwa mama nani, kwa mama Shomvi hapo.
Ameenda kuchuma kisamvu, lakini muda si mrefu atarudi. La vile vile mwanangu, usiku wa leo, usiku wa kuamkia leo,
Sawa baba.
kuna ndoto ilinisumbua sana.
Ndoto gani tena baba?
Kuna kijana mmoja hivi, nadhani taswira yako utakuwa hiyo ndoto ni yako, yani ndio ujio wako baba. Ilinisumbua sana kwamba amekuja, nimempokea, lakini kwa macho nikawa kama namfahamu kidogo, kama simfahamu kidogo. Baadaye baba nikaamka, lakini kwa muda huu uliofika nikasema ndio ile ndoto. Karibu sana mwanangu.
Basi mzee wangu, maana wewe mzee wangu ni mtu mkarimu sana. Nikisema tunaongea mpaka hapa tutakesha. Mimi naomba mzee kwanza niingie ndani nipumzike. Nimechoka mzee wangu, niko hoi.
Mwanangu, karibu. Karibu pumzike mwanangu.
Asante sana baba.
Najua tutaongea mengi zaidi. Pumzika, mimi nimfuate mama yako kule kwa mama Shungu. Karibu mwanangu.
Asante sana baba.
Karibu.
Hisia zangu, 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 hisia zangu. Moyo umeumbwa kwa kupenda,
Mimi nimelelewa katika maadili ya dini. Mamangu aliniambia ni vizuri kama kitu sio cha kwako na umeokota na mwenye alidondosha umemuona, si vyema kama utaondoka nacho. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kukupa kwa sababu nimekuona ukidondosha.
Asante sana.
Nashukuru pia, nashukuru sana.
Samahani, naweza kujua jina lako?
Kuhusu jina mimi naitwa Mizozo, au unaweza ukasema tu Mwokota Makopo, ndo maana kazi yangu ni hii tu kuokota makopo. Kwa hiyo unaweza ukaniita tu Mwokota Makopo, wananijua mtaani. Ukizunguka zunguka wananijua, ndo kazi yangu.
moyo umeumbwa kwa kupenda, kivutiacho mbele yake. Moyo na macho yameumbwa kwa kuona kipendezacho mbele yake.
Wachili mwanangu. Kuna jambo mwanangu nimekuja nalo. Jambo jipya.
Sani bwana, kuna jambo gani lingine? Au ni yale yale unataka kunieleza leo tena?
Ushaanza tayari. Sio jambo lile, yani kuna jambo jipya kabisa. Huyu mke wake Mwokota Makopo huyu, yule mwanamke yule. Yule mtoto sio wa kwake. Yule mtoto ni mwanamume mwingine kabisa tofauti. Mshikaji mwenyewe mwembamba hivi, alafu ana videvu fulani hivi.
Unajua sana, unajua mimi nakumbukaga maneno yangu ambayo nilikuwa nakueleza siku zile. Sana nayakumbuka. Wewe sana nahisi umeshaanza kuchanganyikiwa. Kwa sababu gani nasema umeanza kuchanganyikiwa? Ikiwa yule jamaa anaishi na mke wake pale, wanapendana, japokuwa jamaa anaokota makopo, eh? Wanaishi muda mrefu pale, wamekaa muda mrefu sana mpaka mwanamke kapata mimba, eh? Kazaa. Leo hii unakuja unaniambia kwamba yule mtoto sio wa kwake, kwa baba yake mwingine. Mimi nakuelewa vipi?
Sikiliza. Hivi ukimwangalia Mizozo kwa kazi yake ambayo anayofanya, alafu eti nilikutana naye akasema sijui mimi nimesoma, sijui na degree, sijui na nini. Hivi unadhani yeye ana akili sawa sawa? Alafu isitoshe anatafuta hela anaenda kumpelekea mke wake, alafu pamoja na mtoto wake. Na kama angekuwa anajua ya mtoto sio wa kwake, sijui ingekuwaje.
Unajua sana, mimi katika maisha yangu sijawahi kukuamini hata siku moja. Na kile unachokujaga kunieleza tunavyokutana sehemu zetu hizi, unakuwaga unaga maneno ya pointi.
Yaani waga wewe unaongeaga ongeaga tu ili mradi siku iende. Sikia sasa nikwambie kitu kimoja ambacho ukielewi. Yule mtoto ni wa kwake, mpaka anajifungua walikuwa wanaishi wote kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa mimi sijawahi kukuamini, ila mimi nitafanya kitu kimoja, nitafanya uchunguzi wangu.
Sam, mambo vipi?
Ah, madada kwema.
Kwema, sijui unanikumbuka.
Ah, sura inakuja lakini ulisema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Violet, ni yule dada ambaye nilikuelekeza siku ile.
Ah, ni kweli maana mambo mengi si unajua tena kwa mzee wangu walimu, nikiamka asubuhi nienda zangu shamba kidogo kwa ajili ya kupalia palia magimbi, maana ndio chakula nachokipenda hapa mjini.
Sawa sawa, nimekuona toka kule, ndio maana nikaamua nisimame, nilitaka tu nikujulie hali unaendeleaje.
Basi nashukuru kwa kusikia hivyo.
Haya, Shola rafiki yangu, huyu ndio yule mwanaume niliyokuambia, anaitwa Sam.
Nafurahi kufahamu. Naitwa Shola.
Ah, jina zuri, nafurahi sana kukufahamu pia.
Haya.
Ah, haya. Ah, basi acha mimi nijikongoje taratibu mpaka kwa mzee wangu pale, maana atakuwa ameshanimisi.
Haya, sawa.
Haya, ngoja niwahi kwa mzee walimu.
Haya.
Siku nyingine tena.
Haya, poa.
Haya.
Moyo umeumbwa kwa kupenda, kivutiacho mbele yake. Moyo na macho yameumbwa kwa kuona kipendezacho mbele yake. Hisia zangu, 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 hisia zangu. Moyo umeumbwa kwa kupenda, kivutiacho mbele yake. Moyo na macho yameumbwa kwa kuona kipendezacho